Ni nini?
Wacha niongeze mafuta.
Kwani siku hizi unatumia mafuta ukitembea? Hmm?
Wah!
Kwani umeunda pesa ngapi leo?
Nimeunda ama nimeundwa?
Umeundwa.
Bwana, ulitoroka na bibi ya mtu.
Omera, wacha ujinga bwana.
Ujinga
Kutoroka na bibi, kwani wewe umeniona na bibi?
Bwana, acha nikwambie.
Hmm?
Nimepatana na jamaa fulani hapa Ginene. Unaona hapa chini kwa Junction?
Hmm.
Nimepatana na jamaa fulani amevaa kofia imeandikwa Nyasore hapa juu.
Nyasore.
Nyasore, imeandikwa Nyasore. Alafu
Kofia imeandikwa Nyasore.
huyo mtu anapenda amebeba avocado. Alikuwa amebeba avocado.
Nyasore ama Nyareso?
Oh, ni hiyo yenye umesema.
Wewe unajua Nyareso ni bangi, Nyareso ni bangi wewe.
Nyareso. Nyasore.
Sio Nyareso. Nyasore ni bangi.
Sasa huyo
Lakini hata huyo jamaa Nyareso yenyewe anakaa bangi.
Bwana unacheka? We ulipatia bibi huyo jamaa mimba?
Kwani nikampatia mimba mimi?
Okiondo kama ulipatia sungetumia pitu. Hata kama nikumpatia mimba sungemesa pitu. Sasa sauri yako.
Mimi nimeweza pitu.
Sasa sauri yako unaenda kuchukuliwa P3. Ulikataa P2, unaenda kuchukuliwa P3.
Huyo jamaa anakuanga na vitisho, wacha nikwambie, huyo jamaa ni vitisho.
Hey!
Ukiogopa tu kidogo anakukausha.
Mimi ningekuwa wewe sahi, ningekuwa najipeleka mochari na book appointment na waambie ile fridge ni yangu, naenda najilasa hapo ndani na blanketi yangu.
Sasa ngoja, acha siasa. Jamaa alikupiga ni mgani?
Huyo jamaa, huyo Nyasore huyo
Nyareso akupiga wewe?
bwana amenipiga na alikuwa amekuja amenitishia, alikuwa amenikodolea macho hivi kama fundi wa saa. Amesema wewe ndio next.
Ule jamaa ni muoga, acha nikwambie.
Huyo ati ni mwaga.
Unajua kama kuna watu waoga hii dunia.
Ako na kitu inakaa banduki.
Bunduki.
Ako na kitu inakaa bunduki, alikuwa anataka kunitoa big gearbox.
Ako na bunduki.
Bwana huyu jamaa wewe umekufa. Wewe you are a dead man walking. Nakwambia akikusika.
Wacha, unajua ukuwe serious, wacha kunitishia maisha.
Mimi sikutisi, nienda likutisia.
Kwa unafikiria experience ya hii maisha niko nayo, nimepitia vitu ngapi wewe?
Haya, hata mimi nimepitia vitu nyingi, wewe umepigana vita ya wanadamu. Mimi nimepigana vita ya kiroho. Huyo jamaa, huyo umesema ni Huyo Nyareso.
Nyareso.
Nyareso akipatana na wewe, amesema atakuchinja, akupige, akufufue, akuue, alafu akufufue, akufufue tena, alafu akuue tena.
Wewe umeona nikipigana wewe? Unakumbuka ile klabu huko Kendu Bay? Vile nilipiga mtu chupa.
Sasa ulipiga walevi. Wewe jamaa kwa soba. Wewe ulipiga mlevi, unataka kusema ati
Lakini ule mlevi ule vile ninyorosha yeye.
wewe
Nikapiga yeye chupa ya ukuta.
bwana, huyu jamaa amenipiga bwana.
Nyareso amekupiga na kupigia mbona?
Ati kwa sababu mimi natembea na wewe, ati mimi nendo tumeficha bibi yake.
Kwani hataki nikuwe na marafiki? Okay. Kitu cha maana amekwambia nini?
Ameniambia akisika wewe mochari direct.
Mimi.
Death certificate unapata. Akisika wewe,
Nyareso ako ngikwae. You know, unajua usione mtu amekaa mpole hivi ufikiria ati yeye ni mpole.
hata simba akiwa mkali usika mimba. Sauri yako.
Simba.
Mimi simba na ukali yake anasika mimba, sauri yako.
Kama bibi yake ameshika mimba, kwani anazunguka hapa akipiga kila mtu?
Si amesema ni wewe.
Nguvu huisha. Umesikia nguvu ni mchwa.
Nguvu ni muchwa.
Nguvu ni mchwa. Chinguru na makonde. Chinguru na makonde akolia. Hao ni
Chingororo na makonde zinaingiliana wapi hapo?
Chinguru na makonde akolia. Wazee walisema hivyo. Kwanza huyo ni babu yangu alisema hivyo. Nguvu ni mchwa itakula. Usijifanye uko na nguvu kwa hii dunia.
Bwana na mimi amenipiga.
Mtu anaweza kuwekea maombi uende chini futi 6 na mchwa ikule hiyo nguvu yote. Kwani atanitishia? Si wewe huko. Si umweke kwa maombi.
Mimi
Lakini pia wewe umeisha nguvu siku hizi.
nitaweka yeye.
Ni kama hii maombi yako iliacha kufanya kazi.
Hapana, hapana. Unajua saa zingine as a Christian you need to humble.
Tu humble mpaka mtu anakupiga.
Huyu jamaa Yesu hata alisema ukipigwa kofi pande hii, pendusa upande huu upigwe tena.
Hii ilikuwa kofi ya mkono, ilikuwa kofi ya pesa.
Bwana huyu jamaa amenitwanga bwana. Hey, lakini mi nimemwekea 110. Nikimpata nikiwa peke yangu sitampiga. Nikimpata tukiwa na mtu atajua ajui.
Tuende saa hii tumpige.
Eh?
Ah, wewe enda peke yako.
Vita ya kiroho.
Wewe enda, mimi naenda kumwombea, labda tu mimi nimuombee. Lakini huyo mtu amenitishia, unajua amepata kama nimebeba ginene.
Nini?
Ginene. Ginene.
Ingine nini?
Condom.
Unafanyia nini kondomu na wewe ni mtu wa maombi?
Ameniibisha kwa barabara bwana.
Amekuaibisha?
Ameniibisha bwana. Hey.
Huyo Nyareso mimi hawezi nitishia. Unaelewa? Mimi ile siku nilijanjaruka ni siku nilimaliza shule. University. Unajua maisha ya university vile ilikuwa ngumu.
Oh. Umeenda university.
Mimi nimegraduate.
Sai comrades wanalia njaa huko hapa.
Mimi ni hiyo story ndio imenikumbusha zile shida nilipitia. Eh? Unajua nilikuwa nafulia mwanamke nguo ni anilipe nikiwa university.
Gangster point imerudi chini yako.
Yangu. Unafikiria wakati wangu wa ujana nilikuwa gangster? Si mimi nalipisha saa hii. Eh?
Bwana, lakini unya
Unajua mimi nilikuwa nakuwa jirani mzuri ndio nikule kwa mtu. Ai. Mimi sikuwa nataka kuenda kurent mahali wanafunzi wanaishi. Hapo ni njaa tupu. Rent mahali hata kama utakuwa kiateka mahali. Unakula kwa landlady.
Son of Adam, you are a survivor bwana. Hey.
I've suffered. Let me tell you, I've suffered.
Hey.
1994 to 1998, those are calamity years. Hata ile njaa ilikuja 94, ni bahati tu ilinipata nikiwa campus.
Hata bomb blast ilikupata hapo kwa ilikupata Nairobi.
Bomb blast ilipata hapa Nairobi. Ndio nimeingia hapo nini railways.
OTC.
Ndio nikasikia nyuma yangu gutu.
Ilikuwa railways ama OTC?
Ilikuwa OTC. Bomb blast ya OTC ni gani hiyo?
Ililia.
Hiyo labda ni mtu alishoot.
Oh! Ikalia aje? Bomb blast ililia aje?
Kutush.
Kutus.
Mimi nikaangalia nyuma hivi nikaona moshi.
Mlikufa nyinyi wote isipokuwa wewe peke yako.
Watu walikufa my friend. Hata usinikumbushe hiyo kitu.
Lakini huyu Nyasore. Si tu okay, huyu Nyareso.
Ni Nyareso. Ukimuita Nyasore sasa ndiye atakugonga vizuri.
Sawa, huyu Nyareso. Si tumpangie kitu tu, tumtafutie hata watu, hata kama ni Wangiki wa huku Kisii, tumuorganize apigwe. Unajua jamaa amenitishia sana. Bwana amenipiga. Unapigwa hadi mtu ya pikipiki anapita, anaona mtumishi wa Mungu akipigwa. Sasa mtu ya kanisa yangu angepita, aone nikipigwa, ningeambia watu nini?
Let me tell you one thing. Si ange resign. Fanya hivi. Wewe nilikwambia ukuwe mjanja ufungue kanisa huko. Wewe pia unalalisha masikio. Wewe unafikiri utazunguka zunguka kuomba kwa nyumba za watu, kwani wewe umegeuka nini Jehovah Witness?
Sasa nitafutie mahali basi tutengeneze kanisa hata kama ni ya mabati.
Hata kama hapa ni chini ya mti si unaweka watu hapa na unaomba.
Sasa wewe tutafuta wasirika.
Wewe omba kabisa, fanya miracle. Fanya miracle mbili tatu uone vile kanisa inajaa.
Kama niliombea Nyabotobe, hata kama bwana mimi napigwa na kila mtu. Nyabotobe pia alinipiga.
Pia alikupiga, mwanamke anakupiga.
Unacheza na mwanamke wa Kisii? Bwana mwanamke wa Kisii anakupiga na yeye mwenyewe anapiga nduru.
Ah.
Anakupiga alafu yeye anapiga nduru. Huyu nisaidie. Na ni wewe anapiga.
Fanya hivi. Eh? Mimi naona ni vizuri tutoroke tuende tuishi huko kwenu.
Kwetu.
Eh, Oyugis, tuende huko.
Oyugis. Nilipatia mtoto wa chief ile.
Mimba.
Sasa mimi nikatoroka huku.
Huko hezi rudi huko.
Huko mimi ni fugitive. I am a fugitive. So
Sasa hapa pia maisha imekuwa ngumu. Unajua Nyareso pia kama umesema kuna bunduki, huyo ni mtu huwezi face.
bwana huyu jamaa kwa
Afadhali ingekuwa mkono kwa mkono, ingekuwa ni mambo ya Jet Li, lakini ya Rambo, Ya Rambo ni ngumu.
bwana huyu jamaa ni mbaya. Ameniangalia tu hivi, akanisika, akaniambia wewe ndio rafiki ya Okiondo. Nyinyi ndio mnadanganya watu. Nyinyi sijui akia na ngoa ngoa. Akia ni unumudhi kure udhi dhila moneji tonge kata gimun timo neji. Akia ni unumutimo gini kagini kendo keni utimo gini ke.
Ah, ngoja kidogo usiingie kwa roho. Unajua huyu Nyareso huu unaongelea alizaliwa mara mbili.
Alizaliwa mara mbili.
Nyareso alizaliwa mara mbili.
Aje.
Mama yake akamzaa kama ako miezi 6.
Ehe.
Akawekwa ndani ya nasari. Tena nasari ikamzaa. Unafikiri huyu ni mtu wa mchezo? Kama aliingia nasari na siku moja,
Ndio maana amenitishia hivyo. Alafu amesema nakutafuta. Bwana mimi ningekuwa wewe.
mimi hawezi nipata. Kama uko na kifunguo ya huko kwenu ya Oyugis, mnipe niende nikae huko.
Ah, wewe siwezi kukupatia kifungu.
Wewe umekaa kwangu, hutaki nikae kwako.
Bwana mimi siwezi.
Okay, tumalizane. Wacha kila mtu abebe msalaba yake.
Hata Okiondo si hata Yesu alisaidia kubeba msalaba.
Wacha kila mtu abebe msalaba yake. Japolo. Japolo. Japolo, acha nikwambie, mashida mingi niko nayo kwa hii dunia ni juu yako.
Shida gani kwani?
Hata sasa nakwambia.
Kwani mimi ndo nimekuletea shida?
Wewe unajua umefanya harusi yangu imesimama. Ulikuja na kisirani, Ulikuja na kisirani hiki si.
Bwana mimi nilikuambia nikusimamia harusi bure.
Wewe.
Si ulikataa?
Unatusimamia harusi na bibi hayuko. Na amesikia ati nimeingia dini ya Ujapolo. Amesema hakuji.
Mimi nilikulazimisha. Si ulipata mimi kwa njia nikitwa kasi nyingine.
Si nafikiria utanisaidia, kumbe wewe ni laana tu.
Mimi ni wewe pia Okiondo bwana, wewe pia umenisoea vibaya.
Ah, wewe ni laana kabisa.
Wewe pia kwani nani huwa analipa mwingine? Nani huwa analipa mwingine?
Nani anatafuta hizo kazi? Wewe ni ovyo.
Hata utafute kazi.
Hakuna kitu wewe.
Whose effort is being used in the job?
What effort? What effort?
Whose effort?
What effort?
Wewe unajua hata kuombea mtu. Unajua hata kusema may the grace.
Maombi ya siku mbili. Hiyo kitu mtu ana train siku mbili.
Okiondo wewe unajua kusema may the grace. Hebu sema may the grace.
May the grace.
Saitan madhako.
Wewe usifikirie ati watu hawawezi omba.
We kuenda, we kuenda.
We can pray. Si tunaweza omba.
Pia wewe unafanya sasa inapigwa na kila mtu. Juzi hapa Nyabotobe amenipiga juu yako. Tena leo nimepigwa na Nyasore juu yako.
Wewe wacha kudanganya watu. Umesikia Mjaluo ameenda heaven wewe?
We kuenda.
Hmm?
Pia we kuenda.
Fadhali Mluya.
Okiondo kwanza leo mimi sinunui sapa.
Ununui si ukae njaa. Unaenda kulala kwako.
Okiondo nitanunua. Bora tu siwache nitalala basi chini. Wewe ulale kwa kitanda. Huko sasa nigawie mandizi.
We kwenu wewe ni first born ama last born wewe?
Nigawie.
Ama hata kuzaliwa ulitupwa?
Okiondo lakini tusikilizane tu. Bwana maisha ni ngumu huku.
No, unajua kuna vitu mimi nimekuwa nikiassume. Leo lazima nikwambie kila kitu kweli. Hata choo hujui kutumia, ndugu yangu.
Okiondo, umejiuliza mbona Oyugis kuna mapera nyingi?
Hapana bwana, hii ni makosa.
Umejiuliza mbona Oyugis kuna mapera nyingi? Watu huko wanakunya kwa msitu seriously. Alafu unaniambia pacho.
Choo hujui kutumia bwana. Serious, kama umeweka juu mara moja. Ya pili si utoe ile ndio uweke ingine basi.
Sasa pia unataka kuambia kila mtu.
Ah, unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka nyuma. Sasa hicho hata huwezi ingia ndani.
Bwana mimi wacha
Nyewe mtu alisema Ujaluo ni gharama, ni ukweli.
nipatie kifungu niende kwa nyumba nilale.
Kifunguo ya nani? Kifunguo ya nani?
Bwana nipatie kifungu.
Kifunguo ya nani? Unajua bei ya kifuli wewe? Hmm?
Okiondo kajua leo nimecheka pesa ngapi unaweza nipatie kifungu?
Uko na pesa. Si umesema hujaenda maombi? Hujaenda kazi?
Nimeenda maombi nimerudi.
Si umesema umepiga hujatengeneza kitu?
Si nimekutana kwa njia ndiye akanipiga.
Ukirudi. Si ungesema hivyo? Mimi umenistua.
Nimekustua.
Mimi nikasema surely.
Lakini huyo jamaa amenipiga bwana.
Alikuibia pesa ama pesa uko nayo?
Haisi niibia pesa. Pesa imetumwa kwa simu. Niko na 15,000.
15,000.
Si ndio?
Na unaogopa mtu hana pesa.
Wewe jamaa ana pesa.
Huyo ni mtu unaweza mwekea court of appeal. Alale ndani.
Bwana niko na pesa bwana.
Ama tupigie OCS saa hii simu kama unaona.
Wewe ni rafiki OCS?
Rafiki ya OCS ama tunakunywa na yeye.
Si upigie OCS ndio mtu asitutisie tena.
Nitampigia kama hatuna pesa ya bia. Si lazima ni confirm 15 iko.
Iko.
Nionyeshe. Tuma kwa simu yangu.
Unajua siku hizi lazima utembee ukiwa well prepared. Hata simu tunaficha kwa navaa longi mbili, longi ya tatu ndio naweka simu.
Ah, Japolo. Hii sasa ukitaka haja ndogo utaendaje?
Unavaa ginene diaper.
Ai. Hiyo simu simesweti hadi pesa ikararuka.
Unaona? Hii ni pesa ngapi?
Hii si pesa.
Ni nini? Hii nimetu wewe uoni you have received 15,000. New balance 32.
1500 ndio unaona kama 15,000.
Oh, ni 1500.
Naangalia hii message nyingine, si mtu amereverse. Kwani wewe ni mjinga wa wapi? Hujui mtu akikutumia pesa unanunua hata credit ya 10.
Okiondo.
Ah, wewe enda kwenu.
Okiondo nitagiriri.
Jipange na maisha.
Okiondo.
My friend, jipange.
Okiondo acha.
Ah, sitaki mambo yako.
Okiondo tusikisane.
Unajua wewe si mwanamke wa kubembelezwa.
Oh, umeanza kunitusi mwanamke. Nimekuwa mwanamke, si ndio?
Nimekutusi.
Umeniita mwanamke? Haya, jibembeleze basi, juu wewe ndio mwanamke.
Okiondo, hii kitu haitaki hasira bwana. Haya.
Enda na Mungu.
Mimi bora Nyasore akikuja kukupiga.
Si Nyasore, ukimuita hivyo tena atakukanyaga kama gasia.
Sawa
Nyareso.
Sawa, Nyareso akikuja kukupiga, sauri ni yako. Acha nivae bulletproof yangu niende.
Enda na Mungu.
Okay, ndio utakuja kunitafuta. Unajua nimepata dili ya kwenda kwa crusade.
Crusade wapi?
Haya, sikuambii. Si umejifanya hapa mjanja. Unaniletea kiburi. Na mimi ndio bishop, pastor, prophet na kila kitu.
Unajua hiyo crusade tunaweza ite mbarambamba perform watu wajae hapo kama ujinga.
Sasa unaleta business idea sasa ile mimi umenifukuza. Asiyesikia la mkuu ufunjika spinal cord.
Si ukuwe mpole pia wewe, unakasirika haraka kama ndimu.
Si wewe ndio umeniambia Kendi, in mijisa isa Kendi ni okedwa ni adhia ninde uri. Si umeniambia ati
No, wewe ni mtu wa Mungu. Unajua vile njia ya Mungu ni ngumu. Unataka maisha ikuwe rahisi tuende hell.
lodging hapa Kisii town, hapo Market Plaza. Ni Market Plaza ni 300. Naweza enda hapo nilale, asubuhi niamke, niende crusade, niokote sadaka, nirudi. Be careful who you are working with. Be careful who you are working with. Be careful who is advising you.
Enda lala lodging.
Haya.
Enda lala lodging.
You will die a poor man.
I'm not poor. I'm not suffering like you. Okay?
At least I'm suffering and I'm making money.
I'm educated. I'm suffering from bravery. You know bravery?
Haya. You are educated fool.
No.
Unanifukuza?
Sijakufukuza, nimekuambia uende.
Haya.
Umeona mtu akipalilia miwa ya sukari?
Wewe kula tu mandisi. Unaona vitu unakula? Unakula mandisi. Mimi nataka kwenda kununua pesa.
Enda ununua.
Naenda kununua pesa na nitakula peke yangu. Nitaipika na ugali na nikule peke yangu. Hiyo pesa mimi nitaipika na ugali kuona nyamula. Ile ugali ya yellow nikule peke yangu.
Mbona unaongea kama tajiri?
Na niweke supu.
Mbona unaongea kama tajiri?
Si niko na pesa? 1500, what do you have? What do you have in your pocket? Who is depending on who? Who is making who to be beaten? Eh? Mimi na sacrifice kwa sababu yako, wewe huoni.
Kwa sababu unanisacrifice. Unataka kunipeana kama sacrifice mimi kwa kanisa yako? Unataka kunipeana kama sacrifice kwa kanisa yako?
Nimesema kanisa yangu ni ya kupeana sacrifice.
Umesema nini unanisacrifice?
Si mimi naenda natafuta pesa na kuja tunakula pamoja.
Unanipeana kama sacrifice?
Si ndio tunakulanga pesa pamoja?
Mimi ni sacrifice, unanisacrifice?
Okiondo, Okiondo ngoja.
No, usinifanye mjinga. Si umesema sacrifice hapa?
Mimi nakusacrifice mimi.
Unanisacrifice mimi?
Mimi na Okiondo, mimi nakusacrifice.
Unataka nikufe? Umesema hapa unanisacrifice here?
Wewe ulisoma wapi? Do you understand English?
You've said you are sacrificing me.
No, no, no. Stop having a temperamental temper.
You've said here you are sacrificing me.
Mimi nimesema na
Unanitoa kwa mashetani mimi.
mimi
Umejasema sacrifice hapa.
Okiondo.
Umesema I'm sacrificing me.
Okiondo. Sasa kwa hivyo unataka kusema tukosane kabisa.
Umesema I'm sacrificing you.
Tusikue marafiki.
Have you said?
Nimesema I'm sacrificing for you.
For you or for you, for me? You are sacrificing me.
Haki kisungu ni ngumu.
Okay, unani sacrifice.
Haki kisungu ni kisungu.
No, unafikiria sijasoma hadi university mimi?
Su umeniambia hapo umesoma university.
Nimemaliza.
Ulifanya lesson time management. Hiyo ndio kitu inaonekana ulifanya huko.
Let me tell you, you cannot sacrifice me. Na tangu nikujua hiyo ndio kitu umeongea ya ujinga.
Haya, kwa hivyo mimi unaniita mjinga. Umeniita mjinga.
Mbona unataka kunitoa?
Na mbona unaniita mjinga?
Mbona unataka kunitoa sadaka?
Ngoja, mbona unaniita mjinga? Okiondo unaniita mjinga? Okiondo unaniita mjinga?
Wacha kuchacha na umenisacrifice.
Okiondo unaniita chacha, unaniita chacha.
I will not agree to burn. I will refuse like ile sacrifice ya Cain. I will not go.
Sawa.
I will not die as a sacrifice.
Tutaona. Nani huwa naomba? Who prays and miracle happen? Ni nani kama si Japolo?
Which miracle? Miracle of 21st century. Tumeona vitu bwana. Sisi tumeona hadi wachawi hivi live live na hatukukufa.
Mimi nimeona Satani nikakaa naye chini tukampiga naye biashara.
Mkapiga na biashara na shetani. Ndio maana unataka kuni sacrifice.
Nikamwambia ache ujinga, ache kufuata Nyabetobe. Si juzi nimwambia Nyabetobe. Do you know how it is hard to travel to go and look for weapons to fight the devil? Sasa unaniambia hapa nini na nimepigwa juu yako. Mimi napigwa juu yako.
That's why you
Napigwa juu yako.
Okay, go sacrifice me.
Okay. Mimi nimeenda.
Mimi nakupeana before ni sacrifice utakuwa umechomwa. Haufiki kwa daraja. Enda. Enda tuone nani ata sacrifice mwingine.
Siendi.
Hutafika kwa daraja.
Siendi, niende nichomwe, siendi. Siendi.
Behave.
Sawa. Sawa. Sawa Jakisi.
Behave like your tribe. Have money.
Si niko na pesa.
Gani pesa ndogo?
I'm not a son of a poor man.
You are not a son of a poor man, but you are a poor man.
Baba yangu alisimama MP akaanguka.
Na wewe umesimama nini?
Mimi nimesimama na Injili.
The only thing umesimama ni kusimama kwa madhabahu. What else have you stand?
What have you contributed in the community wewe?
You don't even stand to be corrected. You are a foolish.
Ni nini umesaidia kwa community yako isipokuwa tu kumea ndevu? Kwe watu wangapi wamea ndevu Kisii?
Nikuulize swali.
Uliza.
In the whole village, who donates wisdom? Hapa. Who donates wisdom? Ni nani?
Okiondo, who is your personal advisor? Who is your personal advisor? Una donate village. Una donate wisdom. Whose wisdom? Who advise you?
Okay, who is your financer? Who is hosting you? Who is even bedding you?
Who is paying the bills? Who is paying the bills?
Usinunua mena mara mbili uanze kusema unalipa bili. Umesikia? Umesikia?
Sawa, sawa Okiondo, umeshinda.
Thank you.
For the first time umeshinda.
You have to behave.
Sawa. Nimekubali.
Hmm?
Nipe kifungu niende.
Na nataka utafute dawa.
Dawa ya
Hii ya Vera Sidika. You need to bleach. Unashtua watoto hapa kwa village. Naona ukipita watoto wanalia. Sasa hivi watoto wako na kansa, wanashtuka. They are scared of you.
Okiondo. That is added advantage.
Unashtua watoto wako na ndoto mbaya mbaya.
It is added advantage.
And better ukuwe very careful. Juu wewe ukipea mtu mimba huwezi ruka. Mtoto akizaliwa kwa hii village hapa Japolo, hakuna mtu anaweza mistaken.
Hapo sasa Okiondo umeniingililia.
Wewe tuende bwana.
Twende. Na leo wewe unanunua lunch.
Na hiyo hujakula?
Oh. Hiyo ndio lunch.
Kuja tuende bwana.
Bwana hii ona hii kitu nasika kofia yangu.
Wewe kuja hapa.
Yaani mimi nasika hadi na.